Kaka, habari yako?
Salama.
Samani, nilikuwa naulizia kwa mzee wa Simba anaitwa Kimburu.
Samani kitu gani nakwambia?
Mimi sipajui.
Sikia, umetumwa. Umetumwa? Hebu nitokee hapa.
Mimi huku ni mgeni.
Ondoka.
Ninapoenda mimi sipajui.
Hebu nitokee. Sinaongea naye, ondoka au paka nikupige jiwe. Toka. Toka. Wewe tuna mawazo yetu hapa kuja kuchanganyana. Umetumwa nini?
Watu wengine bwana, sijui wapoje. Kaka, samani. Mambo safi.
Poa vipi?
Samani, naulizia kwa mzee wa Simba.
Kwa mzee wa Simba. Mzee wa Simba.
Anaitwa Kimburu.
Ah, Kimbulu. Sasa sikia dadangu. Umeona hii njia? Unaenda nayo moja kwa moja. Ukifika mbele utakutana na kona ya kushoto. Ukikunja hivi kushoto, unaenda kama miguu miwili au mitatu, unakutana na barabara imenyoka, unaenda nalo. Ukifika mbele pale utaulizia vizuri, atakupa jibu pale.
Sawa kakangu, asante. Subiri.
Ha?
Ah. Siela ile jamani.
Asante.
Ah, dada.
Ubarikiwe.
Asante dada. Ah, kumbe sasa hivi mchana wote.
Chama, chama, chama. Ewe, wewe, fanua, fanua, fanua.
Anko.
Anko. Anko. Vipi tena?
Nini tena anko?
Wewe.
Wewe nani?
Nani nani? Hebu njoo kwanza. Hebu yaani wewe uone aibu rafiki yangu, wewe umevaa nguo kama hiyo rafiki yangu. Juzi tumetoka kutandika 5 bila okwi. Yaani bado unaendelea kuvaa tu hiyo nguo.
Umemsahau Skudu?
Sukulu ndio nani wewe?
Aya. Umemsahau Zouzou?
Huyo zoa zoa anazoa zoa nini wewe tena mwenzetu?
Ha?
Eh? Umemsahau nini ya ubako? Ah, huyu vipi rafiki yangu?
Umemsahau? Umemsahau huyu?
Huyo nani tena?
Huyo nani vipi?
Wacheza show. Wewe tunacheza sisi wacheza show.
He?
Tunacheza show sisi bwana.
Yanga ndo mabingwa wa nchi.
Wewe wa nje.
He? Wewe unaongea nini wewe?
Eh?
Anko, kumbe nyinyi mnajuana?
Huyu ananikimbiaga kwenye draft huyu.
Wewe kaka, simekuta pale nimekuuliza mimi naenda kwa mzee wa Simba, yaani alivyonijibu.
Ehe. Anaona donge kwa sababu umemuulizia mzee wa Simba.
Nimemuuliza hivyo hivyo. Tena ambaye mimi ni mgeni.
Wewe sikiza nikwambie masuala ya mpira na masuala mtu kupotea wapi na wapi baba. Sasa subiria nikusuuze sasa.
Unisuuze?
Huyu anko wangu umemwona huyu? Huyu ana mihela kwa cha kwanza. Kwanza leo mimi nitakula minyama, nitakula kuku. Yule moyo yule Deuji yule pale yule tunamsaidia kwenye usajili. Hela huyu mjomba wangu karudi na hela akatoka Ulaya. Eh? Hebu kuwa na sense good morning teacher. Yule ana mihela. Nakwambia anko wangu ana mihela.
Kweli eh?
Kumbe je.
Ah, sasa mimi nilikuwa sijajua. Ila nilikuwa sijajua kabisa kama na hela. Maanake da nilikuwa huko nilipotoka. Nilikuwa da mimi nimefanya kazi nimetapeliwa ndo nilizidi kuchanganyikiwa. Ndio maana hata nilivyomuona alivyokuwa ananiambia wewe usinielekeze sehemu fulani ndo akanichanganya kabisa yani. Nikaona sio mtu gani wa ajabu ajabu. Hi, baada ya kwenda mbele kidogo nashangaa tu ndo nikaanza kujua kama huyu mdada na hela.
Kati wale kafanyaje kagagaya watu maskini maskini ni wale nini wajane wajane hao.
Hamna, yani kumuuliza tu mtu akampa 10,000 yani ndo unaposhangaa.
Ndio kumbe mjomba wangu ana hela sasa hivi lazima akae pembeni. Wewe baba sikiliza nikwambie.
Eh.
Hizo njaa zako kazipeleke kwa nenda baba.
Ah, nisikilize basi.
Toka. Ah baba toka bwana, nikusikize nitoka.
Sijala bwana mjomba mimi elfu
Ah, okay. Toka.
sikia, tuachane basi na mambo ya Simba na Uwanga bwana.
Nini? Nini? Nini?
Eh? Mwambie basi anipe 2000 mimi.
Hapa hakuna 2000. Tutakutana huko kwenye kahawa.
Eh? Kwenye kahawa saa ngapi?
Baba nenda baba wewe bwana wewe, ha?
Eh?
Mbona king'ang'anizi hivyo?
Wataka mimi nife?
Acha kufa ndio.
Eh?
Wewe si Yanga.
Sawa bwana.
Sasa sikiza nikwambie, kama ukitaka hiyo shilingi 2000, mimi navua fulana nini ya Simba vaa.
Eh. Eh. Ah.
Vaa hii hapa.
Matusi hayo.
Kwa hiyo utaki 2000?
Ah, Basi.
Unataka 2000 au utaki? Basi nenda zako bwana wewe. Kwanza sasa hivi mmesajili wasajili wachezaji wabovu. Hamna hela nyinyi. Mna mjomba wangu kasharudi huyu hapa. Kama karudi huyu. Huo usajili utakuja kuniambia. Sio. Anko. Anko.